Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda akizungumza jijini Dar es Salaam katika ufunguzi wa maadhimisho ya miaka 50 ya Baraza la Mitihani Tanzania NECTA amesema haya.
Baraza hili lilizaliwa rasmi kwa mujibu wa sheria mwaka 1973. Kabla ya hapo, baada ya kupata uhuru, mitihani hapa nchini ilikuwa inaendeshwa kwa mfumo wa Cambridge. Baadaye nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda kama Jumuiya ya Afrika Mashariki wakaanzisha Baraza la Mitihani la Afrika Mashariki. Mwaka 1971 Zanzibar iliona umuhimu wa kuhakikisha kwamba inafanya mitihani yake, na hivyo ikaanza kujitungia mitihani yake. Kwa hatua hiyo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaunga mkono Zanzibar na yenyewe ikaanza sasa kutunga mitihani yetu. Kwa tulianza kufanya mitihani inayotungwa hapa nchini mwaka 1971, mitihani hiyo ikitungwa kutoka wizarani, lakini mchakato wa kutunga sheria ukaanza mara moja, na mwaka 1973 Baraza la Mitihani la Tanzania likazaliwa rasmi. Tangu kipindi hicho mitihani yetu imekuwa ikiendeshwa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Karibia sote hapa tumepitia kwenye mikono ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Madaktari wetu, wahandisi wetu, viongozi mbalimbali ni mazao ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Leo tuna kila sababu ya kujivunia kazi nzuri sana ambayo baraza limefanya kwa miaka hii 50. Heko sana Baraza la Mitihani Tanzania. Mmefanya kazi kwa weledi mkubwa sana sana katika jamii ambayo baadhi ya watu wanaamini kukuiba mtihani ni fahari. Mmesimama na kuwa madhubuti kwa miaka yote 50, na matokeo yake ukienda hospitali daktari akakutibu vizuri, akawa kasoma hapa nchini, ujue hilo ni tunda la Baraza la Mitihani. Tunapoona mainjinia wanajenga majengo mazuri kama haya, ni tunda la Baraza la Mitihani. Mnafanya kazi zenu kimya kimya, hamna kelele, hamna mbwembwe, ukiacha kwamba mna kwaya nzuri sana, lakini kazi yenu inajionyesha, inang'ara. Hongereni sana Baraza la Mitihani. Nawapongeza watendaji wote waliopitia Baraza la Mitihani, watangulizi wako Dr. Said Mohamed pamoja na wenye viti ambao wamesimamia Baraza la Mitihani. Kwa namna ya kipekee ni pongezi uongozi sasa ulio.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, naomba nitumie fursa hii kukukaribisha sana katika mkoa wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa kweli mkoa wa Dar es Salaam tunaendelea na majukumu yetu ya kila siku. Hali ya ulinzi na usalama ni shwari kabisa, na kila mdau muhimu katika mkoa wetu anaendelea na shughuli za ujenzi wa taifa letu. Lakini mbili, nitumie fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kukupongeza wewe binafsi kwa kazi kubwa ambayo unaifanya katika Wizara ya Elimu. Yako mambo mengi makubwa tunayaona. Kwa hakika umekuwa ni askari muhimu wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya elimu, unaitendea haki wizara hii. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Sisi wana Dar es Salaam tunakuombea afya njema ili uendelee kutimiza majukumu uliyopangiwa na rais wetu mpendwa. Lakini jambo la tatu, tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi utufikishie salamu za shukrani na upendo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya katika mkoa wetu na hasa kwenye sekta ya elimu. Tunaona kazi kubwa anayoendelea kuifanya ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya kutolea huduma za elimu, shule za msingi pamoja na sekondari. Lakini pia tunaona kazi kubwa anayoendelea kuifanya ya kuboresha mazingira ya uwekezaji katika taifa letu, ambapo tunaona pia Sekta ya elimu, tunazo taasisi za binafsi nyingi.
Kuna mambo ya mkutano.
Watanzania wameendelea kuwekeza kwenye sekta hii kwa sababu ya mazingira wezeshi yaliyotengenezwa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Umeilaza pale. Maiki umeilaza.
Sisi wana Dar es Salaam tunajivunia sana kazi anayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu.
Maiki imeweka kwenye speaker. Mimi napopoa hapa. Waya wangu mfupi. Au umeweka waya. Waya mfupi Ngoja na pia na nilikuwa nataka tuilaze au tuisimamishe pale.
Jambo la nne, nitumie fursa hii kuungana na wote waliotangulia kutoa pongezi za dhati kwa Baraza la Mitihani la Tanzania.
Wapi? Ile eneo la kuweka inasimama au ina slope? Slope.
Kwa hakika imekuwa ni miaka 50 ya kishindo, Mheshimiwa mgeni rasmi.
Ina slope. Ngoja. Ile eneo lile
Tunatumia fursa hii kuwapongeza wenye viti wote waliopata nafasi ya kuhudumu katika baraza hili. Tunatambua ya kwamba kwa sasa tunaye mwenyekiti wa 9 wa baraza la mitihani. Hongereni sana, na kwa niaba yake makamu mwenyekiti huko hapa, hongereni sana kwa kazi kubwa na njema ambayo mnaifanya. Lakini pia tunampongeza sana katibu mtendaji wa baraza hili. Tunatambua ya kwamba tunaye katibu mtendaji wa 8 toka baraza hili limeanzishwa. Kwa nini tunawapongeza? Wameendelea kufanya kazi kubwa ya kutuhudumia. Nilikuwa napitia takwimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na taarifa ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Nikawa ninapitia maeneo ambayo NECTA wanahudumia, hasa shule za msingi na sekondari pekee, ukiachilia mbali kule kwenye grade A pamoja na diploma. Nikajaribu kuangalia mikoa ambayo inahudumiwa kwa kiwango kikubwa sana na NECTA. Nikauona mkoa wa Tanga, baraza la mitihani linahudumia takriban shule 1381 za msingi na sekondari zinahudumiwa na wenzetu wa NECTA. Nikaangalia mkoa unaofuata, mkoa wa Mwanza, shule 1368. Nikaangalia mkoa unaofuata, mkoa wa Kilimanjaro unakotoka Mheshimiwa mgeni rasmi, shule 1348. Na sisi mkoa wa Dar es Salaam hatuko nyuma, tunahudumiwa na NECTA kwa upande wa shule za msingi na sekondari kwa takriban shule 1188. Wana kazi kubwa sana baraza wanafanya, wana kila sababu ya kupongezwa kwa kupigiwa makofi mengi sana kwa kazi kubwa na njema wanayoifanya. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba tukuahidi ya kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na baraza la mitihani kwa kuhakikisha kwamba tunazisimamia vyema kamati za mitihani zote zilizopo katika mkoa wetu huu ili kuendelea kudhibiti matendo ya udanganyifu yanayofanywa na baadhi ya watu wachache wasio waaminifu. Tumeona hapa katika igizo wameonyesha ile shule ya kufaulu ni lazima. Matendo kama yale chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert George Chalamila na wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam kupitia kamati za usalama, tutashirikiana vyema na baraza la mitihani kuhakikisha kwamba matendo haya yanakomeshwa ili Watanzania waweze kupimwa na tupate watu ambao wamepimwa katika uimara chini ya vigezo vyote vilivyowekwa na baraza la mitihani. Tuko tayari kushirikiana nanyi. Karibuni sana Dar es Salaam, karibuni tufurahie miaka 50 ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana kwa kunisikia.
Mgeni rasmi, kama baraza ingekuwa ni mtu, basi huu ni umri wa mtu, na miaka 50 si mchezo. Manake kama ni mtu, kama amejaliwa kuoa au kuolewa, leo tunasema anatotoa wajukuu tena. Kwa hiyo kwa hakika ni safari ndefu, lakini ni safari yenye mafanikio. Sisi Waswahili tunasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo haya mafanikio ambayo tunayaona leo, basi ni jinsi ya nyinyi wizara mlivyoilea baraza, kwa sababu hii ni taasisi ambayo iko chini ya wizara yako, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo yote mazuri unayoyaona hapa leo ni ya kujivunia wewe. Kwa hiyo naomba nitoe pongezi zangu maalum kwako kwa kuja kuungana na sisi, lakini vile vile kwa kazi kubwa unayoifanya katika taifa letu hili la Tanzania. Kwa hakika unastahiki makofi. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Tunaona leo matokeo yanaendelea kuwa mazuri kadiri siku zinavyokwenda ukilinganisha na tulikotoka. Hii ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa uliofanywa katika masuala ya elimu huko katika shule. Sisi tunafanya upimaji, lakini upimaji huu unafanywa kwa maandalizi mlioyafanya huko shuleni na sio ile ya vijana wetu walionyesha kwamba ufaulu lazima, kwamba watu wanatafuta njia yoyote lazima wafaulu. La, isipokuwa sasa hivi wizara na hata shule binafsi zimewekeza kwa kutosha katika shule zao, na ndio maana leo ufaulu tunasema unaongezeka. Kwa hiyo hizi ni pongezi zenu wizara na wale wengine wenye shule binafsi.
Lakini jambo la pili, naomba niwapongeze wafanyakazi wa NECTA kwa kusimamia haki, uadilifu na utunzaji wa siri, kwa sababu hizi ni vitu vitatu muhimu ambavyo vinazingatiwa ili kufanikisha hili swala zima la upimaji. Kwa hiyo ule upimaji mahiri ni lazima hayo yazingatiwe. Mimi nilichojifunza kwenye baraza hili ni kwamba wanafanya kazi, labda niseme kama nyuki, kwamba wote ni collective effort, ni ile nguvu ya pamoja, hawalali. Saa nyingine huwa najiuliza wanapata muda hawa kweli wa kukaa na familia zao?